Bwana, zoezi la uandikishaji wa wanachama wa klabu ya Yanga linaendelea ndani ya mkoa wa Mbeya na hapa tupo Kyela. Zoezi hili linaendelea hapa na wanayanga wanaendelea kupata kadi zao. Wewe mwanayanga ambaye upo ndani ya mkoa huu, sisi idara ya wanachama pamoja na mashabiki tutakuwepo hapa mkoani Mbeya kwa takriban wiki nzima kuhakikisha wewe tunakuhudumia kwa wakati na unapata kadi yako kwa muda mwafaka. Popote utakaposikia taarifa hii, hakikisha kwamba kama wewe ni mkazi wa Mbeya, hujawahi kupata bahati ya kujisajili, basi hakikisha kwamba unawasiliana na sisi kwa kupitia nambari hizi kwenye hii video ili tuweze kukuhudumia na tukueleze tuko wapi ili uweze kupata kadi yako kwa wakati. Nikwambie tu kwamba tupo Mbeya kwa wiki nzima na tutahakikisha kila mwanayanga anaandikishwa. Mwenge hauruki kijiji. Chama tunaye na tunatamba naye. Kwa hiyo sio tu Chama peke yake, tutatamba na wachezaji wengi kama tutaendelea kujiandikisha na kuwa wanachama wa klabu yetu na kulipa ada zetu kwa wakati. Yanga oye!
Sisi ndo Yanga. Asante. Yaani nina furaha kubwa sana kwa zoezi hili. Lingekuwa linafanyika kila mwaka, wanachama Kyela wangekuwa kibao. Chama karibu Yanga. Tunamkaribisha Chama jamani. Wana Yanga tunaomba zoezi hili lisiishie hapa. Na wengine ambao walikuwa bado hawajajisajili waendelee kujisajili. Yaani tuwe kifua mbele. Tunawaomba wana Yanga mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Salamu kwa GSM, Yanga oye! Sisi hapo.
Nimepata kadi yangu hii hapa, kwa ninajivunia kwamba mimi ni mwanachama halali.
Hii ndio kadi ya Yanga. Unajua watu wengi wanasema wana kadi za wanachama. Sawa eh? Lakini kuna kadi ya wanachama ya klabu kubwa na kadi hizo wanazotoa huko kwenye stationery. Hii ndio kadi ya wanachama yenye hadhi ya klabu kubwa. Leo katika historia wewe unakwenda kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo umeingia rasmi kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kitu ambacho napaswa nikueleze na utambue kwamba watu wengi wanapokata kadi kama hivi, mara nyingi akishaipata hii kadi anaweka mfukoni au kwenye pochi, anaona amemaliza. Lakini uhai wa hii kadi ni ada yako. Ada ni shilingi 24,000. Siamini wewe unaweza kukaa msimu mzima miezi 12 ukakosa kulipa 24,000. Na kama hivyo inashindikana, basi anza kuweka kidogo kidogo.
Sio, imeeleweka? Ili uweze ikifika mwisho wa msimu uwe na uwezo wa kulipa ada kwa wakati. Kwa hiyo bwana, hii nikikukabidhi, manake nimekukabidhi roho ya Yanga. Wewe ndio unakwenda kuisaidia Yanga kiuchumi ili tuweze kuendelea kuwa na furaha hii ambayo tupo nayo kwa sasa. Umeelewa? Bila hii furaha itaondoka. Na wenyewe wanasema, wana saikolojia, kuna mstari mwembamba kati ya furaha na huzuni. Wewe ukiipata furaha unatakiwa uitunze, ukiiacha ujue huzuni ipo karibu. Sawa sawa? Kwa hiyo sisi tupo kwenye furaha, tunatakiwa tuitunze furaha yetu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kadi ya wanachama na kulipa ada zetu kwa wakati. Umeelewa sio? Kwa hiyo wazee wangu nawapongeza sana. Kyela mmetisha. Zaidi ya wanachama 1500 tumewasajili kwa hizi siku kadhaa tu ambazo tuko hapa, na tunatarajia kusajili wanachama wengi sana ndani ya wiki moja ambayo tutakuwepo hapa. Nyinyi mmekuwa mfano kwa wilaya zingine zote. Sawa sawa? Na niwaambie tu, yawezekana baada ya huu usajili wa wilaya yenu hii, kuna baadhi ya matawi yanaenda kuwa namba moja kwa kuwa na wanachama wengi kuliko tawi lingine lolote. Sawa sawa? Kwa hiyo pongezi sana kwenu nyewe.
Nimefurahi sana kwa kupata kadi ya Yanga ili niwe na nguvu zote kwa kushabikia Yanga yangu kwa kusajili wachezaji wazuri kwa kupitia kadi yangu.
Pongeza viongozi wa Yanga kwa kutufanyia mepesi mpaka tumepata hizi kadi.